Matano ya watu unayoyahitaji kwenye safari yako ya maisha. Sehemu ya kwanza tuliangalia kwamba kundi la kwanza linaitwa Divine Connectors, na nikasema hawa watu ni muhimu sana, wanakuwa kiunganishi. Ninao watu wengi sana ambao kwenye maisha kwangu wamekuwa ni divine connectors. Nina mentor mmoja, nitaomba nimtaje, anaitwa Padri Henry Rimisho. Kwangu mimi amekuwa divine connector mkubwa sana kwenye safari ya wito na huduma kuliko ilivyo kawaida. Ni watu wa namna hiyo unawahitaji, na kati ya wengi ambao nimekuwa nao ambao wametusaidia kwenye safari ya wito na kutuconnect na watu wengine. Leo ambapo tunaangalia sehemu ya pili ya kundi hili la watu linaitwa gifted people. Gifted people, watu wenye karama ama watu wenye ujuzi, skilled people, professional people. Unahitaji hawa watu, ni kundi muhimu sana, yako kwenye maandiko. Ni watu wenye ujuzi wa kila eneo. Kama ni mainjinia unawahitaji, watu kutoka VETA, fundi bomba, plumbing, fundi bomba, fundi maji, unawahitaji hawa wote. Fundi ujenzi unawahitaji hawa wote. Watu wenye ufahamu mkubwa unawahitaji hawa wote. Watu wenye karama unawahitaji hawa wote. Watu wenye ujuzi, madaktari, professional people, skilled people unawahitaji kwenye maisha. Usikae uwadharau. Makenika, fundi bora mwenye ubobezi, ukimpa gari, pikipiki, baiskeli, dakika mbili tatizo limeisha. Kwenye mambo ya mitandao, IT, teknolojia, hawa watu tunawahitaji na ni watu muhimu sana. Lengo ni kukusaidia wewe kufika vizuri kwenye hatima ya maisha yako na wakusaidie kurahisisha maisha. Kama hauna hawa watu, maisha yanakuwa ni magumu na ni mazito sana. Lakini kama una hawa gifted people ni rahisi sana. Unachotakiwa wewe ni kumeza kiburi chako. Oh, nikienda kumuuliza ataniangaliaje? No, hauhitaji hicho. Tunahitaji hawa watu. Lengo ni kutusaidia kwenye safari ya maisha tuweze kwenda salama. Kwenye maandiko hawa watu wapo. Suleiman wakati anajenga hekalu, watu wote aliowatafuta ni wale wenye hekima. Suleiman hakwenda tu kuokota mtu, ni mtu. Hawa watu aliwahitaji, na kwa sababu hiyo kwenye safari ya maisha unahitaji ile kundi la watu gifted people. Unao wangapi kwenye maisha katika kila nyanja? Wasomi wa kila eneo wenye hekima ya kimungu unawahitaji. Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 25 kuanzia aya ya 14 na kuendelea imeeleza vizuri hili kundi la watu, na maandiko yanasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyetaka kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Wa kwanza akapewa talanta 5, wa pili akapewa talanta 2, na watatu akapewa talanta 1. Kila mmoja na uwezo wake, akaondoka. Hakuna aliyepewa vingi, hakuna aliyepewa kidogo. Kila mtu alipewa kadiri ya uwezo wake. Halafu aliyepewa 5 akaenda kuzifanyia kazi, akazalisha 5. Aliyepewa 2 akaenda kuzizalisha 2 zaidi. Unfortunately, yule aliyepewa 1 akaenda akaificha chini, haikuzaa. Katikati ya haya makundi matatu ya watu, hawa wawili ni muhimu sana. Ni watu ambao wameendeleza karia zao, wamejiendeleza kwenye maisha. Gifted people sio tu kama mtu mwenye karama fulani aliyozaliwa nayo. Ni watu ambao wametumia muda wao, maisha yao yote kujijenga, kuwa na ujuzi muhimu sana katika hilo eneo. Yule aliyepewa 5 hakupoteza muda, hakulala, alienda kufanya kazi, na kwa kazi yake akazalisha faida 5.
Aliyepewa mbili alienda kufanya kazi akazalisha mbili zaidi. Aliyepewa moja akaenda akaichimbia chini. Alipokuja yule mhusika mkuu akaanza kukagua mahesabu. Nimekupa ngapi? Ulinipa tano, tano hizi hapa. Gifted people. Lakini pia waliweka juhudi. Aliyepewa mbili akazalisha hivyo hivyo. Hatari ni kundi la tatu, aliyepewa moja akasema, nalijua wewe ni mtu mgumu, unavuna usipopanda na unakusanya usipotawanya. Bwana wake akamwambia, ni kweli, nilichokupa nilitegemea wewe utakifanyia kazi kizae, wewe umeenda ukaitupa chini. Bwana wake akasema, mtumwa muovu na mvivu ama mlegevu, wicked man and a lazy person. Ni watu wa namna hiyo. Kwa kawaida skilled people ama watu wenye karama ama ujuzi, kwa kawaida wanajiendeleza kwa kusoma, kwa kupata maarifa. Kwa hiyo kila wakati wanalandana na mazingira, kwa sababu wanakimbizana na wakati wa sasa katika kuimarisha karama, ujuzi, uweza na vitu Mungu alivyoweka kwako. Hawa makundi mawili ya watu, ukipata watu wa namna hiyo ni muhimu sana. Gifted people pia ni watu wenye juhudi kwenye maisha, watu wenye juhudi, hata kama wanapita kwenye changamoto, lakini wana juhudi kubwa sana kwenye safari ya maisha yao. Ni muhimu sana kwenye hayo makundi ya watu, na unayahitaji haya makundi kwenye safari ya maisha. Gifted people, watu wenye ujuzi na utaalamu kwenye maisha, watakusaidia sana. Lile kundi la tatu, wale waliopewa wakafukia, hilo kundi ni hatari sana kwenye karia yako. Ikiwa kwenye maisha una kundi kama yule aliyepewa moja, badala ifanyie kazi akaenda akaificha. Haya ni makundi ya watu wavivu, kazi yao ni kupiga mdomo, kusema watu, kuongea mambo ya zamani, kulalamika, kunung'unika, maisha ni magumu, maisha hayaendi. Lakini alichopewa na Mungu as a talented person, they have buried it in the cemetery. Wamekizika kaburini ama hawajakitumia. Na watu wa aina hii ni hatari sana kwenye maisha, waepuke. Hata kama ni ndugu yako, asiingie kwenye maono ya maisha, wanaharibu. Kama they are not gifted people, no, no. Ni kweli tuwapende watu wote, lakini hawa watu kama hawana huu ujuzi hawataweza kukusaidia. Watu wanaokukatisha tamaa, watu wasiokutia moyo hata kama mambo ni magumu, lakini kuna hili kundi la watu wanaitwa gifted people, wana hii karisma, nguvu, nguvu ya imani, nguvu ya maono, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuona mbali. Wanaweza kukusaidia na kukupeleka mbele katika safari yako ya maisha. Ni muhimu sana ukawa na makundi ya watu ya namna hii. Watafute hawa watu, wapo, wanaweza kukusaidia ikiwa umekuwa mnyenyekevu na kutambua thamani yao na vitu ambavyo Mungu ameweka kwako. Usikute mtu leo kakusaidia, kesho unamwambia aliyekupa wewe ndiye aliyeninyima mimi, na unaanza kumteta huko nje vibaya. Hawa watu wanapotea. Unahitaji hawa gifted people. Ninao wengi sana, wana ambacho mimi sina, ndio hawa. Inawezekana tunavyo wote, aidha wamenizidi au nimewazidi, ama wana kitu ambacho mimi sina. Gifted people. Mara nyingi nimesema sihitaji kuwa na kiburi, lazima niwakaribishe kwenye maisha, na ninao wote hao. Ni muhimu uwaheshimu na utengeneze strategic relationship na hawa watu. Honor them, waheshimu. Tengeneza mahusiano yenye afya na hili kundi, litakusaidia sana kwenye safari yako ya maisha. Unahitaji hili kundi. Ni kundi la pili linaitwa gifted people. Kundi la kwanza linaitwa divine connector.
Kundi la pili la watu ambalo ndo tumeangalia kwenye mfululizo wa pili wanaitwa gifted people, skilled people, watu wenye ujuzi, watu wenye maarifa, ambapo watakusaidia wewe ambacho wewe haukiwezi. Kitu ambacho kitakuchukua wewe wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi, miezi, huyo mtu anakifanya ndani ya masaa 24 ama ndani ya wiki. Hawa gifted people wamenisaidia sana kwenye maeneo mengi, kwenye maofisi, kwenye shughuli na vitu vingi ninavyovihitaji kwenye safari yangu ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo.